Baya moja linawezaje likafuta mazuri yote wakati wewe unakuta ni mtenda mema, unafanya vitu vizuri.
Unaweza kuwa unatoa sadaka kila siku na watu wanajua kabisa wewe unatoa sadaka, afu
Mm.
Mhm.
siku tukakukuta unaiba. Unadhani zile sadaka zako kila mtu atajua maana wewe unapambana ndo analeta zile sadaka?
Mm.
Kuna mwingine unakuta ni muungwana na kuna mwingine sio muungwana, ila muungwana anajua kabisa huyu kateleza.
Mm. Mm.
Ina maana leo hii 200 tu ndio nataka tugombanishe, basi kila mtu afuate maisha yake.
Mm.
Mpaka leo kila mtu na maisha yake.
Kuna kitu kimoja ambacho kilikuja kutokea kikanipa stress siku nzima.
Mm. Mm. Stress.
Hivi inakuwaje mtu unafanya jambo, yaani nimeenda vizuri, labda mfano nimebeba ndoo ya maji, alafu nikafika sehemu, yaani nakaribia kufika tu, nikateleza na yale maji, yakamwagika yote.
Mm. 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 Ulivyoongea habari za stress, Mushi mwenyewe ametoka kunipa stress sasa hivi. Naona anashika kikombe chake akashika na changu.
Nilikuwa najua mbona kama chai yako imejaa sana.
Ya, chai yako ni nyingi kuliko yako.
Nikajua umenibadilishia, kumbe ni ile hiyo.
Nikasema hizi stress zinazoanza asubuhi asubuhi unaweza kushangaa umepigwa cha juu.
Ni kweli.
Sahihi, sahihi.
Sawa, Priska, unaongelea habari za stress. Ulipoanguka na ndoo yako, vipi ikawaje?
Ikanirudisha nyuma, nikaanza kazi yangu upya.
Ai.
Sema si wanasemaga kwamba Waswahili hao wanasema kwamba unapokuwa na ndoo basi hakikisha una kidumu.
Mm. Mm. Kwamba unakuwa na ndoo juu afu unatembea.
Una kidumu. Hivi ushaenda vijijini
Mm.
Mm.
unamkuta mama ana ndoo juu afu chini ana kidumu.
Hapa na kidumu.
Kwamba sio balance, kwamba bahati mbaya unaweza ukateleza
Kwamba zinakuwa ni balance au? Mm.
Ah ah,
ndoo kubwa ikaanguka ukakosa maji. Kwa hiyo hichi ambacho umebeba mkononi kitakusaidia.
Mm.
amna Mushi. Ile anabeba kwa maana gani?
Nini?
Mm.
Kama anajaza jaba, hawahi kumaliza.
Mm.
Mwingine yani hapa nazungumza kwa yule mtu ambaye hana jaba. Hilo hata bombani tunaona wa mama zetu, mtu ana ndoo kichwani ya lita 20, ila anakuwa na lita 10 au lita 5 mkononi.
Mm. Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Kwamba chochote kinaweza katokea, akateleza, akadondoka, ndoo ikaanguka, maji yakamwagika, basi atabaki na kile.
Mm.
Yeah.
Sawa. Sasa hii ni kuna kuteleza bahati mbaya jamani.
Kama alivyoteleza yeye.
Kama alivyoteleza yeye. Sawa bana. Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Mada yetu ya leo inasema kwamba baya moja linaweza likafuta mazuri yote. Ungana nasi hapa kwa ajili ya kuweza kukupa yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Goldizen Michael, lakini niko
Joakim Mushi.
Na Priska Bonaventure.
Priska Bonaventure aliteleza. Sasa sijajua kwenye baya na yeye hapo alipofanya hilo baya sijajua ilikuwaje. Sasa tukianza kwenye mada yetu ambayo inasema baya moja hufuta mazuri yote.
Futa mazuri yote.
Nyie mnafikiri hivi, tukianza kwa haraka haraka, baya moja linawezaje likafuta mazuri yote wakati wewe unakuta ni mtenda mema, unafanya vitu vizuri. Wewe unaichukuliaje hiyo ambayo unakuwa umefanya baya moja tu afu mtu anagoma kukusamehe? Kwa mfano Mushi, huyo yani labda amechukua kitu chako au amekufanyia baya lolote lile, lakini unajua anaga mambo ya ajabu, kateleza.
Naam. Sahihi.
Ni sawa sana mlevi kanywa pombe sikio kaja kakutukana ukakata mahusiano.
Sahihi. Ukishasema kwamba mlevi kaja kunitukana, ina maana nitaamini hata siku nyingine akilewa atakuja tu kunitukana. Kwa hiyo huyu
Akateleza, yani si unajua kanywa pombe. Yani sio kwamba kawaida yake kunywa pombe.
Kawaida
Sasa ina maana kwamba huyo mtu ina maana itakuwa kwamba akinywa pombe ndo anateleza. Sasa mimi siwezi kukubaliana na hilo swala. Yaani mimi nitafuta mazuri yake yote na sitohitaji tena kwamba hata awe rafiki yangu.
yote.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni Uafrika au nini?
Unajua, unajua nini?
Yaani sio Waafrika. Yaani kwamba tu utakuwa unasingizia pombe. Yaani wewe uje umuue mtu afusingizie mahakamani kwamba samani ni pombe. Hapana.
Unajua kwenye kuua mtu, unajua mahakamani wanaangalia kuna bahati mbaya jamani.
Lo, shehe wangu shaikuwa.
Sijawahi kuua lakini kuna
Basi huwa kwa bahati mbaya.
Ila Mushi, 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 Mushi.
Huwa kwa bahati mbaya. Huwa kwa bahati mbaya. Naam.
Mushi, unajua nini? Mi nachoamini ni kwamba mema ni mengi, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Na
Alafu
Baya ni moja.
mabaya ni mengi.
baya ni no, baya ni moja, umenielewa?
Kwa nini? Yeah.
Nimechukua yani mema, tuchukue kama nina mema labda kilo 25, sijui
Yeah.
Mm.
unaelewa. Alafu baya labda nina kilo 5.
Mm.
Inawezaje kufuta yale yote? Yaani unajua bado sijapata hapo jibu, yani unawezaje kufuta wewe yale yote?
Yaani iko hivi. Yaani unaweza kuwa unatoa sadaka kila siku na watu wanajua kabisa wewe unatoa sadaka.
Mm.
Afu siku tukakukuta unaiba.
Mhm.
Mm.
Unadhani zile sadaka zako kila mtu atajua maana wewe unapambana ndo analeta zile sadaka? Sasa atakuwa anaamini wewe anaiba ndo anatuletea.
Mm.
Kwa hiyo yote inafuta. Kwa hiyo ndo maana yake una mazuri 25 na mabaya 5, ila yale mabaya 5 ni makubwa kuliko yale mazuri yako 25.
Kwa hiyo yes. Mazuri 25.
Sijui unaelewa?
Kwa hiyo sasa hapo kuna kitu nilikuwa najaribu kupata.
Yeah.
Nafikiri hata mtazamaji naye atakuwa kuna kitu anajaribu kupata.
Mhm.
Tumesema baya moja hufuta mazuri yote, hata kama ilikuwa ni 100, 50, 20, yote yanafutika.
Mm, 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 mm.
Je, mabaya yakawa labda tuseme 15, alafu jema likawa moja. Linaweza likafuta yale mabaya yote?
Yeah.
Linaweza likafuta.
Linafuta.
Kwa zuri lina nakubali
Mm.
Linafuta.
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 Yes, lakini baya kufuta yale mazuri yote pia hata hivyo inakuwa inategemea na mtu mwenyewe uliyemfanyia hiyo baya.
Mm. Mm.
Kuna mwingine unakuta ni muungwana na kuna mwingine sio muungwana.
Mm.
Ila muungwana anajua kabisa huyu kateleza.
Mm. Mm.
Umeelewa? Anaweza akakusamehe. Lakini kwa mtu ambaye sio muungwana, anajua aha, na yote yale aliyoyafanya ni upuuzi mtupu.
Mm. Ni upuuzi.
Umeona eh? Kwa hiyo ni mtu tu, uungwana wa mtu anatakiwa kuelewa.
Eh.
Unasamehe saba mara ngapi?
Mara 70.
Yes.
Samehe mara saba 70. Mushi, wewe upo tayari kusamehe mara saba 70?
Yeah. Inategemea nayo makosa. Mimi siwezi samehe.
Inategemea na kosa. Hivi kuna kosa dogo na kosa kubwa?
Yeah.
Kwa mfano?
Kosa kubwa na kosa dogo.
Eh,
Ehe.
Kosa dogo naweza nikasema ni ile naweza nikaja labda hapa nikachukua labda hata phone ya Priska bila taarifa yake.
Mhm.
Ile ni kosa dogo.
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 Eh.
Ila kosa kubwa ni lile nakuja nachukua labda hela ya Priska pasipo ridhaa yake. Hilo ni kosa kubwa.
Hivi vyote ni kuchukua, lakini kumbuka.
Ila kumbuka hapo kuna phone na hela. Sijui unaelewa?
Kwa hiyo kipaumbele ni hela.
Ni hela kwa sababu tunatafuta, tunaumia kwa sababu ya hela.
Mm.
Na ukitoa tu hivyo makosa makubwa ni mengi.
Mm.
Ujue makosa, kosa unaweza kulifanya dogo kwako wewe, ila kwa mwenzako likawa, sijui
Mm.
Kubwa.
unaelewa?
Kwa hiyo na
Au unaweza kufanya kosa kubwa ila kwangu likawa ni dogo. Kwa hiyo inategemea pia na mtu mwenyewe.
dogo. Inategemeana na mtu au inategemeana na kosa.
Na kosa.
Na kitu pia, na kitu pia.
Na kwa nini wanasema msemo kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka?
Mm.
Asa
Kwa nini waseme mtoto wa nyoka ni mtoto wa nyoka tu kwa sababu ni mdogo?
ujue kwa nini wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka kwa maana ipi?
Hamna, yani mm.
Mtoto wa nyoka hata akikung'ata sumu ni ile ile. Yaani ile nyoka likuwa likubwa na kinyoka kawa kidogo, ila uking'atwa sumu ni ile ile.
Ni ile ile. Aha. Basi hata kosa pia, umeniibia earphone yangu ambayo nimenunua labda 3,000,
Mhm, mhm. Yeah. Yeah.
Mm.
ukaja ukaiba na shilingi 20,000,
Yeah.
Mm.
bado ni kosa. Mimi kwangu ni kosa kubwa,
Ni kosa lile lile.
Sasa ndio maana nimesema hivi, kwa mimi naweza nikaona kwangu alicho nilichofanya Priska ni kidogo, ila kwa wewe
siwezi kusema
Mm.
sijui unaelewa, ndo kuna ukubwa, yani ukubwa huko kati ya mtu na mtu, yani jinsi unavyomfanyia mtu yeye ndo anajua bana hichi kakipata vipi.
Mm.
Kwa hiyo yani anarudisha zile feeling bana, hizi labda phone mimi kuna sehemu nilienda nikapewa kama unajua zawadi nani, afu mtu anajua anachukua tu kawaida, inakuwa ile sio kweli.
Mushi, sawa. Tumeongelea upande wa foni na hela. Kwa mfano Mushi, umeanika nguo zako nje, ikatokea mwizi akapita pale akaiba zile nguo zako.
Yep. Mm. Yeah.
Wakati wa kukimbia akaonwa na wananchi, wananchi wakaanza kumkimbiza, wakamshika mwizi bila kumpiga.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ukifika pale utampiga, utachukua nguo zako uondoke?
Mimi sana naongea uhalisia wangu mimi. Mimi kwanza mwizi simpigi.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu yani ujue haya ni maisha, alafu kuna watu wanapigwa sio wezi.
Mm.
Kuna watu wameuliwa sio wezi, kuna watu wamefungwa hawana kesi.
Mm.
Kwa hiyo swala la kuchukua tu majukumu, ndio maana serikali yenyewe haitaki usijichukulie sheria mkononi.
Mm.
Chukua mzigo wako, muache. Sijui unaelewa, kwa sababu wewe mwenyewe bado unakuwa, bado unaenda kuzaa.
au mpeleke sehemu inapotakiwa.
Je, unafurahiaje unapoona kizazi chako kinafanyiwa vile?
Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Priska, leo amekuibia 10,000, kesho anakuibia 5,000. Utakuwa kila siku unasema jamani, anayeniibia, anayeniibia kweli?
Ah, inabidi tu nichukue hatua.
Mm, lazima achukue hatua.
Eh, lazima nichukue hatua kwa sababu yule mwizi
Sasa hii na kuchukua hatua,
Mm.
anakomaa.
yani kuchukua hatua pale ambapo unamuona mwizi wako.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Ndio maana mimi nimesema kwa upande wangu mimi sitompiga mwizi.
Mm.
Na mimi nishakutana na waizi kibao.
Mm. Au hujawapiga?
Siwezi kumpiga mwizi. Kwanza ni sikai hata mazingira hayo ambayo anapigwa. Sikai. Ya, kwa sababu yule ni binadamu. Yaani ile jinsi anavyofeel yale maumivu, hebu imagine kama ndo wewe.
Mm.
Kwa sababu sometimes tu unaweza ukapita kwenye mitaa ya watu watu wakakutamani tu.
Mm. Wakasema mwizi.
Hivi ushaona mtu anaibiwa afu anaambiwa ni mwizi pia. Yaani watu wanakuibia afu anakuambia wewe ni mwizi. Kwa hiyo yani usishiriki kwenye kitu ambacho hukijui, wala usishiriki ni kuona la mpige sijui mchome moto.
Yeah.
Hakuna. Kuna leo na kesho, kuna mtoto wa jirani yako, kuna mtoto, ndio maana kuna sheria.
Mm. Mm. Kuna mtoto wako.
Ukipata kiasi kidogo, point nguo, lete hapa hapa kwenye ofisi yangu, then nitakuwa nafanyaje? Hivyo. Kweli mshikaji akawa ananielewa, akawa akipata hela kweli analeta, analeta. Sasa mwisho wa siku mazoea akajenga tabia.
Mm.
Akajiona kama anaita ile mwenye ofisi, sijui unaelewa, ehe.
Na yeye ni tajiri.
Yaani kwamba anataka kwenda sawa na mimi, kila kitu ambacho anataka kwenda sawa na mimi, ehe, mafua yapo.
Mm. Sawa.
Umeona? Mwisho wa siku tulikuja kugombana kwa sababu ya shilingi 200.
Ndio.
Sijui unaelewa, 200, yani sio 2000.
200 tu, 200. Ni staarafu hiyo.
200.
100, 200, tulikuja tukagombana naye.
Ila kwa wafanyabiashara hiyo 200 ni hela kubwa sana.
Ni hela kubwa, ila jaribu angalia basi ule wema kwamba da, huyu jamaa alinitoa mtaani. Yeye ndo alifanya mimi nikaja hapa. Huyu ndo kafanya mimi nimefahamiana na mama ntilie wote hapa. Huyu ndo amesababisha mimi nakula bure. Huyu ndo amesababisha kwamba chochote mimi ninachokifanya hapa mtaani watu wanajua ni huyu. Kwamba hata alikuwa akifanya kosa watu wote wananiangalia mimi.
Wewe.
Wakimkuta sehemu nyingine mtu anakuja kwamba nimemkuta rafiki yako, sijui unaelewa, ila nilikuja kugombana naye kwa sababu ya shilingi 200 tu.
Mm. 200.
Na mimi ndo nilimwambia bana, em nigie 200 nitakurudishia. Sasa akawa ananidai kama deni.
Mimi kajaribu nimkumbushe, ngambia hivi wewe unanidai mimi shilingi 200 wakati mimi ndo nimekuleta kwenye ofisi yangu.
Mm.
Mimi ndo nimekufanya wewe umejuana na hawa watu. Ina maana wewe vya kwangu vingapi umekula? Kumbuka ulikuwa unakuja hapa unashinda na njaa, mimi natoa hela yangu mfukoni, tunakula kama rafiki yangu.
Mm.
Ina maana leo hii 200 tu ndio nataka tugombanishe.
Mm. Mm.
Basi kila mtu afuate maisha yake. Mpaka leo kila mtu na maisha yake. Ila 200 tu ilifuta wema wote.
Kwa hiyo ili
Wote.
Yeah.
kwa hiyo Mushi ulimsamehe ama?
Kwamba yani ningemsamehe nisingeiongea hapa.
Yaani kwamba ulimsamehe
Kwa hiyo hujamsamehe.
Bado sijamsamehe kwa sababu imagine mtu anakuja anakugongea usiku wa manane saa 5, 200 anakudai 200 wakati wewe ushamnunulia chakula cha zaidi ya 50,000.
Sawa, Mushi hajamsamehe. 200. Mm.
Lakini inategemea na mlivyokubaliana labda.
Samahani Rose. Priska, sikia Priska.
Ehe.
Hata kama mimi hapa Priska, wewe hapo umenisaidia vitu vingi,
Ndio.
Mhm.
ukaniazima shilingi 500 au mimi nikakuazima shilingi 500, siwezi kuja kukugongea mlango.
Mm. Mm.
Na umetoka ofisini kwangu, mimi siku sijaenda. Uzuri mimi siku nilikuwa sijaenda ofisini. Nikamwambia bana wewe nenda, mimi leo sijisikii vizuri eh.
Sijisikii vizuri.
Afu nakuja na kugongea Priska saa 5 au saa 4 usiku. Priska, vipi ile 500 yangu? Na wakati umetoka ofisini kwangu mimi na hela umepata.
Mm. Na anakuja kukudai
Imagine. Na anakuja kunidai na yeye kashinda siku hiyo ofisini na hela zote kapiga yeye. Mimi hajaniletea hata 100. Imagine. Afu anakuja anadai shilingi 200. Sasa huyo ni rafiki?
Ndo maana nikakwambia kuna watu wengine wanakuwa hawana ule busara pia na wema.
Watu wanasahau.
Wanasahau, ehe. Yaani unajua mtu,
kwamba shukrani ya punda ni mateke.
Yeah.
yes. Kuna mtu mwingine unaweza ukawa unamjali, unamsaidia vizuri tu, lakini kuna siku ukakosea kidogo, yeye ndo akawa
Hatojali. Mm.
Yaani Priska huyo jamaa ninayekwambia
kinara.
Mm.
mimi daladala uzuri namshukuru Mungu na washikaji zangu wengi ni makonda. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
mimi swala kulipa nauli hilo nishasahau toka mwaka sijui 2000 na ngapi huko.
Mm.
Nilikuwa nambeba mimi yeye, tunaenda naye mjini free, tunarudi ofisini free, tunaenda na point nguo free, tunarudi free.
Naka. Mm.
Ila yote yote alisahau akawa anadai shilingi 200. Na kama ananiangalia atakuwa anajijua, ni shilingi 200.
200. 200 ilisababisha yale urafiki ukafa.
Urafiki umekufa hadi leo. Tunakutana tu ile kama matrafiki njiani.
Kweli jamani, 200 inaweza ikatugombanisha au 200 inaweza ikafuta yale mazuri yote ambayo mtu amekufanyia. Wanasema hela inauma, lakini jamani 200.
Mm.
Priska 200.
Hapana.
Yaani 200 kwamba ni alikuwa anataka, ana shida sana kwamba akikosa anaweza akaumwa.
Godi sio kakosa, katoka ofisini kwangu ambapo mimi siku hiyo sijaenda. Nilimwambia wewe nenda, mimi leo sitaenda, ila jana yake ndo alinijia shilingi 200. Ila usiku karudi ofisini anakuja ananidai mimi shilingi 200.
Mm. Du, kweli 200 inaweza ikafanya. 200. Mimi nilikuwa sitaki kuamini, lakini kwa ambacho anakisema Mushi inaweza ikawa kwa sababu kama
Nitakupeleka hadi alipo jamaa.
kwa sababu anaposema baya moja linaweza likafuta mazuri yote, basi nafikiri hata huyo jamaa anaweza akafanya hivyo.
Yeye alisahau mwenzio alichomtendea nyuma.
So, nachomtendea.
Eh.
Da.
Kwa hiyo ndo maana yani alishajisahau.
Na wakati ananidai yupo kwenye ofisi yangu.
Kwa sababu unajua Mushi, kuna watu wengine
Kuna
Naam.
hawana, kwanza mwingine anakuja kukusaidia labda utamsaidia mtu, usifikiri na yeye hana ule moyo kama wako kwa kusaidia. Sijui unaelewa.
Yeah.
Ndio ile umemsaidia mtu, baadaye ukaja kuomba msaada kwake ikawa ni shida,
Ndio.
Sahihi, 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 sahihi.
akakutangaza, akakunyanyasa kwa ule shida yako ambayo umemfuatia, umeelewa?
Sahihi, sahihi unasema.
Kwa hiyo hiyo ni sisi tu binadamu.
Nilishaisikia kauli moja inasema kwamba kuna binadamu na ubinadamu.
Mm.
Sasa na sisi tuondoke kuwa ni binadamu au tuwe na ubinadamu.
Tuwe na ubinadamu.
Kuna watu na binadamu.
Na kuna watu na binadamu. Kuna watu na binadamu. Sasa mimi sijui wewe mtazamaji wewe ni mtu ama ni binadamu.
Mtu wa binadamu.
Kikubwa bwana, hata kama mabaya, unajua hakuna mtu ambaye atelezi kwenye hii dunia. Kila mmoja anakosea. Ndio maana kila mmoja anatubu kila siku kwa muumba wake ama kwa yule ambaye anamwamini.
Sahihi.
So tuwe tunaangalia jamani, kuna kosa na kosa. Jamani, kuna makosa mengine ambayo unaweza ukajaribu hata kumsamehe. Msamehe, lakini hata kama Mushi anasema nimsamehe, lakini kuna nani sijamwamini, simwamini.
Yaani mpaka sasa hivi, yaani sio, yaani mpaka sasa hivi siwezi nikakaa naye nikapiga naye story za maisha kwa sababu nishaona ni mtu ambaye ya
Kuna kiasi. Ushamtoa kweli. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia ni nini ambacho kinaweza kikatufikisha mbele. Tusisahau yale ya nyuma, tusisahau yale yote ambayo tumeweza kufanyiwa na ndugu zetu. Ulikuwa nami Godlisten Michael kwenye kipindi cha Tea Talk, lakini nilikuwa na
Priska Bonaventure.
Joakim Zeno Mushi.
jamani, tuache nini? Ubinadamu ni? Ni ubinadamu?
Tuache kujisaulisha tu.
Kujisaulisha. Huyu anasema kujisaulisha. Priska tuache. Huyu kasema kujisaulisha. Kujisaulisha.
Tuache ubinafsi.
Wewe tuache ubinafsi.
Sahihi.
Jamani, tuache kujisaulisha, lakini pia tuache ubinafsi. Unavyojifeel wewe, feel na mwenzako hivyo hivyo. Tukutane wakati mwingine tena, na nyuma ya kamera yupo Salum Dio.
Mm.
Bye bye.